Jamhuri Muungano wa Tanzania. Mnisikize vizuri. Kapteni wenu, Captain Tesha, captain kutoka kwa Air Force, aliongea akalalamika vile serikali inaendeshwa vibaya hapo Tanzania. Akasema Samia Suluhu anaendesha serikali vibaya. Kuna wengine wanajiita deep state hapo Tanzania. Hao ndio wana control mapolisi, hao ndio wana control wanasiasa. Alafu wana control mapolisi, wanatumia nguvu ya kupita kiasi kunyanyasa raia wa Tanzania. Captain Tesha alieleza mambo mengi sana, lakini watu wa Tanzania bado hawaelewi. Watu wa Tanzania, mtaamka lini kwa usingizi? Mkubwa wa jeshi huyo captain hata akiongea lazima watoke nje, wananchi pia wakiongea. Wananchi lazima watoke nje, wafanye maandamano yao, waongee, malalamishi yao zisikizwe kwa wanajeshi. Ndio wanajeshi watatoka nje wachukue uongozi, wapindue serikali ya Samia Suluhu huyo mama. Na kama watu wa Tanzania hawatatoka nje, wanajeshi bado watatulia tu. So tumieni akili watu wa Tanzania. Hapo Tanzania tunaona wafuasi wa Chadema ndio wanajaribu, wafuasi wa Chadema ndio wanajaribu sana kupigania haki yao. Tumeona mara kadhaa mkuu wa chama Chadema, kiongozi wa chama Chadema Tundu Lissu anapelekwa mahakamani. Wakati anapelekwa mahakamani, lazima mapolisi wapige watu vibaya hapo mahakamani. Sasa mi nauliza, mahakamani ni public place, ni jengo la serikali. Mbona watu wafukuzwe kwa jengo la serikali? Mbona watu wafukuzwe? Kwa sababu mahakamani kila mtu anaruhusiwa kwenda kukaa chini asikize vile kesi inaendelea. Na mbona watu wanapigwa na marungu ndani ya mahakamani? Na mbona watu wanapigwa marungu nje ya mahakamani? Wamekosea nini? Wamekosea nani? So watu wa Tanzania lazima mtoke nje mseme enough is enough. No reform, no election. Na kama wewe bado unatuambia huku kwa CCM, Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ilikuwa ile chama ya kufukuza wazungu jamani waende nyumbani. Lakini nyinyi watu wa Tanzania bado mmekwama kwa Chama cha Mapinduzi, na hii Chama cha Mapinduzi ndio inanyanyasa, inatumika kunyanyasa raia wa Tanzania, inatumika kunyanyasa, kuiba pesa ya watu wa Tanzania. Watu wa Tanzania wanatoa ushuru, lakini hawaoni umuhimu wa ushuru yao wanatoa kila, kila mwaka. So watu wa Tanzania, mi nataka muamke. Mliona juzi juzi hapa Pastor Gwajima alitekwa. Baada ya kutekwa kwake, wengine pia wakatekwa. Makanisa zikafungwa. Raia wanatekwa, alafu wanapatikana kama wamekufa. Na hayo yote ni kazi ya polisi. Na unajua ya kwamba mapolisi wanakontroliwa na deep state. Na hao deep state ni marafiki za Samia Suluhu huyo mama. So watu wa Tanzania lazima muamke. Kama huyo captain ameongea, Na nyinyi mbona bado mnafanya nini? Bado mnafanya nini watu wa Tanzania? Wafuasi wa Chadema wanasema vizuri sana. Siku ya uchaguzi kuu, uchaguzi hautafanyika. Lazima mabadiliko yakuwe kwa uchaguzi. Na huyu Mama Samia Suluhu hataki mabadiliko kwa sababu anajua ya kwamba atashindwa kwa uchaguzi kuu kama ataleta mabadiliko. Kwa sababu Mheshimiwa Tundu Lissu, kiongozi wa chama Chadema, alikuwa anasema vizuri sana, no reform no election. Anataka reform. Anataka reform kwa katiba ya uchaguzi. Mbona anataka reform? Kwa sababu kuna ukora. Kila uchaguzi kuna ukora. Sasa anataka mabadiliko ndio huo ukora uishe. So watu wa Tanzania, mimi nawaambia, kama hamtakuwa makini, baada ya election mnaweza kuwa na ile vita kali kabisa, vita kali kabisa. Alafu wanajeshi watachukua uongozi. Na wacha niwaambie, ukiona Captain Tesha aongee vile aliongea, mjue ya kwamba wanajeshi wengi wako na yeye na alitumwa na wanajeshi. Nchi inaendeshwa vibaya hapo Tanzania. Mimi nawaambia ukweli wa mambo. Wakati wa Julius Nyerere nchi ilikuwa imenyoka. Wakati wa Benjamin Mkapa nchi ilikuwa imenyoka. Wakati wa Mwinyi nchi ilikuwa imenyoka. Wakati wa Magufuli nchi ilikuwa imenyoka. Lakini sasa huu upumbavu wote umeletwa na Mama Samia Suluhu. Sasa hatujui akina nani wanaendesha Mama Samia Suluhu aongoze watu vibaya. Uliona juzi hapa Mama Samia Suluhu aligundua ya kwamba chama Chadema iko na wafuasi wengi sana nchini Tanzania. Akaambia watu wengine waende watengeneze chama nyingine inaitwa Chauma. Na hiyo Chauma haijulikani imetengenezwa na nani, na viongozi wa Chauma ni marafiki zake. Marafiki zake nani? Mama Samia Suluhu. So watu wa Tanzania, mimi nawaomba watu wa Tanzania, tokeni nje hiyo siku ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 huu mwaka wa 25. Tokeni nje, hakuna election, hakuna uchaguzi, ni maandamano kila mahali. Sisi kama Wakenya tutajitokeza, tutakuja Tanzania, tutamandamana mpaka mabadiliko yakuwe pale kwa katiba ya uchaguzi. No reform, no election. Lazima Tundu Lissu aachiliwe, na kama hataachiliwa hakuna uchaguzi Tanzania. No reform, no election. Maandamano mpaka mwisho. Asanteni sana watu wa Tanzania. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, mimi nakaa Nairobi. Thank you very much.